Jambo la kwanza nichukue nafasi hii kukushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kupanga ziara katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Ni ukweli usiopingika kwamba Dar es Salaam ni moja ya mikoa ambayo imepata athari za mvua, na msimamo wangu bado uko pale pale kwamba Dar es Salaam as of now bado hatujawa na yale mafuriko halisi. Kilichopo bado ni ile ile ambayo naisisitiza ni kuziba njia za maji. Kwa hiyo jambo la kwanza Mheshimiwa Waziri ambalo tunapaswa kuja kulifanya hapo mbele ni kuufumua mji wa Dar es Salaam ili mji wa Dar es Salaam uweze kupitika. Jambo la kwanza, tuna mainjinia wengi lakini sijawahi kuona watu waliobobea kwenye storm engineering. Nadhani tunapaswa kuwa na storm engineer au storm water engineers ambao moja watuambie ramani ya mikondo ya maji ya mkoa wa Dar es Salaam iko wapi. Storm water zina system nyingi zimezibwa. Kwa jambo la kwanza tunahitaji kuzifumua ili angalau tuweze kwenda vizuri. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, kwenye mabadiliko ya tabia nchi, kwenye hii climate change, lazima tuwe na adaptation strategy. Na adaptation strategy yetu haipo tu kwa kusema mvua isiponyesha tutalima mazao yanayohimili. Hapana. Nadhani climate change adaptation strategy yake pia iwe kwa mainjinia. Nadhani jambo la kwanza, kwa mfano sisi Dar es Salaam mara nyingi sana tunafunga barabara Jangwani, tunafunga pale Magomeni unapokuja pale chini Mtong'ombe, lakini kwenye barabara hizi original ground level ndio determinant factor kubwa sana ya kuweza kujua barabara yako itakuwaje katika design yake. Ukishasoma ile ground original level, unaweza ukasoma road bed yake, ndio ikakwambia sasa, je, inaweza kuhitaji G7, G5, G7, G15 kwenda moja kwa moja mpaka kwenye C1, kwenye CRR, mpaka kuja mpaka kwenye asphalt concrete. Sasa hapo napo watu inabidi tutulie vizuri tunapo design hivyo vitu vyote iwe ni reflection ya mabadiliko ya tabia nchi. Leo wanapojenga zamani ile Jangwani, hakuna mtu pengine aliwahi kujua siltation ingeweza kuwa kwa extent ile ambayo ipo leo, kiasi kwamba daraja leo linakaribiana na mto. Kwa hiyo hii iwe ni funzo kubwa sana kwa mainjinia. Miezi michache iliyopita tulipata fursa, wakurugenzi na katibu tawala walikwenda Japan, Malaysia na Singapore. Ishu kubwa ambayo walikwenda kujifunza ni namna gani Japan pale Tokyo waliweza kumaliza kabisa jambo la mafuriko ambalo lilikuwa almost the same na hapa Jangwani. Ni kweli tulituma hawa ambao ndio tunaweza tukasema ni ma accounting officers, lakini swali, je, TANROADS TARURA ilipeleka wataalamu kwenda kujiexpose ambao ndio mafundi, ndio madesigner, ndio maconsultant? Sasa hii kwa TARURA na kwa TANROADS bado ibaki kuwa ni jambo la kuweza kuangalia namna gani pia maengineers wetu waendelee kuwa exposed, kwa sababu katika ujenzi wa barabara tusipojiangalia tunaweza kujikuta tuna design na madesigner wanakuwa ni wale wale kwa exposure ile ile, kama ni ndogo au ni ya kati au ni kubwa. Kwa mwisho wa siku tukafanya vitu ambavyo havikidhi miaka 50 au miaka 100 ya baadaye. Kilichotokea Mheshimiwa Waziri Dar es Salaam, naweza nikasema madaraja hayajabomoka, ila kilichotokea ni kwa sababu ya shughuli za wanadamu kando kando ya mito, mito imepanuka. Na kwa sababu mito imepanuka, maji yanapokwenda kwenye daraja yanaanza kufight yote kupita. Kinachokuja kutokea, maji yana overflow kwa sababu ya lango dogo la kutokea kwenye daraja. Yanapo overflow yanakwenda kula pembeni kabisa mwa daraja. Kwa daraja linakuwa liko strong, lakini limekula barabara huku pembeni. Jambo ambalo jingine nadhani bado kunahitajika timu kubwa ziweze kutusaidia namna ya kuanza kutengeneza kingo za mito yetu ili kuzuia siltation, lakini mbili, kuweza pia kuzuia mambo mengineyo ambayo yanaweza kuleta athari kubwa kwa baadaye. Kwa hiyo hizi barabara zote ambazo Dar es Salaam, kwa mfano upande wa TARURA, sisi mkoa wa Dar es Salaam tuna network ya zaidi ya kilomita 5,000, lakini zilizokuwa connected na lami ni kama 600 plus, jambo ambalo bado tuna safari.
Kwa tulishauriana kwamba ni muda mwafaka wakurugenzi TARURA na TANROADS kuwa na timu moja itakayotusaidia sasa angalau kuweza kutengeneza hizi barabara. Na jambo jingine, Mheshimiwa Waziri, barabara nyingi ukiangalia hizi zinazokwenda Masaki, Oysterbay, Msasani, Mikocheni, nyingi zimejengwa kwa surface, ni kama surface dressing, na ambazo uhimilivu wake ni miaka 8 mpaka miaka 10. Lakini Dar es Salaam kwa sasa kuna magari mengi ambayo pia ni determinant factor ya design ya barabara. Lakini pia kuna magari makubwa ambayo na yenyewe ni determinant factor ya design ya barabara. Kwa hiyo hivi vitu vikubwa viwili navyo vinatakiwa vipelekee kudesign barabara ambazo angalau ziwe ni concrete ambazo uhimilivu wake ni miaka 18 mpaka miaka 20. Kwa leo ukitaka kuangalia kwa mfano barabara inayotoka Millennium Tower kwenda ule upande ni Mwalimu Julius, ile barabara tunaita. Ile barabara ukiangalia si nadhani Mwai Kibaki. Barabara imejaa ni makolongo matupu. Lakini ukiangalia ni kwamba ni hizo design. Kwa hiyo hapa najaribisha kuchukua knowledge ya TANROADS, kuchukua knowledge ya TARURA, nikiamini kwamba wote hawa ni maengineers ambao wanahusika kwenye masuala ya ujenzi wa barabara. Na jambo la mwisho tuliloliona sisi, barabara nyingi hazina mifereji, hazina mitaro. Kwa hiyo maji hayajaelekezwa popote. Na ndio maana watu wanalia kwamba maji yanaingia kwenye majumba yao. At the end of the day tunasema ni mafuriko. Bado knowledge yangu ya kisomi kabisa nasema hayo bado sio mafuriko. Kwa sababu tungepata ule uwezo wa kuelekeza maji kuelekea kunakoelekea, maana yake is obvious kwamba Dar es Salaam tusingepata maji. Leo twende mkaangalia hapa IST unapotoka Masaki, hii Haile Selassie Road. Pale IST kuna kibonde pale. Pale kwenye kile kibonde mkono kulia na kushoto kuna majengo yamejengwa. Lakini ukiangalia kabisa by nature ule ni mkondo wa maji. Lakini tumeblock maji hamna yanakoelekea. Ukipandisha kaka mlima kuja kama nataka kuja kutokea kwa waziri mkuu, utakuta bwawa kabisa pale la maji. Ukiangalia vizuri barabara ni nzuri, majumba magorofa mazuri, lakini hakuna mifereji ya maji. Sasa bora huku ni kwa wasomi, watu wenye hela na kipato cha kati na cha juu. Twende huku ambako watu ni wa kawaida ndio wanaopelekea mzunguko wa kiuchumi katika mji wetu, lakini mapato madogo. Wale tunahitaji tuwatengenezee barabara nzuri zaidi.
Ndugu wanahabari, kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunaendelea kufanya kila aina ya jitihada katika kipindi hiki ambacho tumepata mvua kubwa za El Nino, na kwenye rekodi ya nchi yetu wataalamu wanatuambia hatujawahi kupata mvua kubwa kiasi hiki, ambapo mvua za vuli pamoja na mvua za masika zimekuja nyingi, lakini pia zimeungana, yani vuli na masika na wingi wa mvua za El Nino misimu imeingiliana, lakini kwa mvua kiasi kikubwa, na matokeo yake mvua ni neema, lakini tumepata changamoto. Wingi wa mvua pia umeharibu sana miundombinu, sio Dar es Salaam peke yake, ni mikoa yote. Kwa hiyo mimi niendelee kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na changamoto za mvua za El Nino, Mheshimiwa Rais anatambua kwamba Watanzania lazima waendelee kupata uhakika wa mawasiliano ya barabara, na katika hili tunamshukuru Mheshimiwa Rais, TANROADS na TARURA tunaendelea kupata fedha kwa ajili ya dharura ili kuhakikisha mawasiliano ya barabara na madaraja yanapokatika. Kwa mkakati wa muda mfupi, dhamira ya serikali ni kuendelea kurudisha mawasiliano, kufanya matengenezo ambayo yatahakikisha kwamba Watanzania tunaendelea kusafiri kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Na jambo hili nataka lieleweke vizuri kwa sababu tunajenga barabara hizi kwa fedha za walipa kodi sisi Watanzania wenyewe. Lazima tuhakikishe fedha hizi tunazitumia kwa weledi na kwa tija. Kipindi cha mvua hizi za El Nino, tukisema tujenge, turudishe madaraja, makaravati na kujenga barabara kiwango cha lami kwa kipindi cha mvua inanyesha, itakuwa sio matumizi sahihi ya fedha za Watanzania. Kwa hiyo tunachokifanya ni kurudisha mawasiliano temporary ili uzalishaji wa shughuli za kiuchumi na upelekaji wa huduma na bidhaa kutoka eneo moja kwenda eneo lingine, shughuli hizo ziendelee. Alafu mvua zitakapoisha, sasa twende kwenye majenzi ya kurudisha miundombinu kama ilivyokuwa kabla hatujapata hizi athari za mvua. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru Watanzania wenzangu kwa kuendelea kuwa na subira, lakini vile vile Mheshimiwa Rais kwa kweli ametutendea haki Watanzania. Wote ni mashahidi kupitia mameneja wetu wa TANROADS wakishirikiana na mameneja upande wa TARURA. Tunaona pamoja na mvua kunyesha, miundombinu kukatika, tunaona makandarasi wakiwa site wakihakikisha mawasiliano yanarudi ili shughuli za uzalishaji mali na utoaji huduma ziweze kuendelea. Kwa hili namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na nawashukuru Watanzania kwa subira ambayo mnaendelea kuionyesha wakati wa kipindi hiki kigumu cha changamoto za mvua za El Nino. Kwa mkoa wa Dar es Salaam tutapata kutembelea maeneo ambayo yameharibika sana upande wa barabara na madaraja kule Kigamboni, lakini na maeneo mengine ya mkoa wa Dar es Salaam na wilaya zake. Lakini kikubwa ambacho ningependa kutoa kama briefing kupitia kwenu ndugu wanahabari ni hili ambayo nimelisema, mvua zinaendelea kunyesha. Mkakati wetu ni kurudisha mawasiliano ya muda mfupi ili huduma na uzalishaji kiuchumi usisimame. Lakini wakati huo huo wizara kwa kushirikiana na ofisi ya Rais TAMISEMI na shirikiana na Mheshimiwa Waziri Mchengerwa, TANROADS na TARURA wanaendelea kufanya tathmini ya uharibifu wa miundombinu ya barabara na madaraja upande wa barabara za TANROADS na upande wa barabara za TARURA, huku tukishirikiana kurudisha mawasiliano ya muda mfupi kama nilivyosema. Mvua zitakapokatika tukaingia kwenye kiangazi, tathmini inayoendelea ya kujua athari na gharama za miundombinu iliyoharibika, basi kupitia bajeti zetu ambazo tunaishukuru Bunge kwa ushirikiano ambao wanaendelea kutupa waheshimiwa wabunge pamoja na wananchi, miundombinu inapoharibika tumekuwa tukipata ushirikiano mkubwa, taarifa, peana taarifa na kupitia regional managers wa TANROADS tunafika maeneo. Lakini pia niwashukuru makandarasi, wamekuwa wakitupa ushirikiano hata wakati wa kuandaa malipo, lakini wakandarasi wameonyesha uzalendo mkubwa kwenda kwenye eneo ambalo wananchi wanasubiri barabara irudi kwa kutengenezwa hata kama ni kwa muda, huku madai yakiendelea. Hiyo spiriti ndio uzalendo. Kwa hiyo niwashukuru pia makandarasi kwa ushirikiano ambao wameendelea kutupa. Namshukuru Mheshimiwa Rais fedha za dharura, lakini vile vile mvua hizi za El Nino zimetupa funzo. Tuna idara ya matengenezo ya dharura ndani ya TANROADS. Mheshimiwa Rais ametuwezesha, tunaendelea kuimarisha na tutanunua vifaa ambavyo vitawezesha idara hii kupitia ma regional manager wa TANROADS waweze kurespondi haraka kwa miaka ijayo tukipata changamoto kama hizi. Kwa hiyo pia kwenye crisis pia ni funzo la kujifunza ili miaka inayokuja inapotokea swala kama hili tuwe tayari. Kwa hiyo niendelee kuwathibitishia Watanzania hata kipindi hiki cha mvua za El Nino tuhakikishie swala la kurudisha kwa mawasiliano ya muda. Kwa mfano ilivyotokea jana kule Mkuranga, barabara hii ni kubwa ya kiuchumi kwenda mikoa ya Lindi, Mtwara mpaka Ruvuma, haikuchukua nusu siku, tulikuwa tumesharudisha mawasiliano hata kama ni temporary. Wakati huo tukiendelea kufanya usanifu wa kurudisha miundombinu hii iwe kama ilivyokuwa huko mwanzoni. Lakini katika hili, na kwa vile nimepata fursa, niendelee kuwaomba Watanzania wenzangu kulipa kodi bila shuruti. Tathmini ambayo tumeifanya mpaka wiki iliyopita baada ya mvua kuisha na tathmini inaendelea kufanyika, sasa hivi tunakaribia bilioni 600 zinazohitajika ili kurudisha miundombinu katika hali yake kabla mvua za El Nino hazianza kunyesha. Kwa hiyo tunahitaji Watanzania tuendelee kujenga utamaduni wa kulipa kodi bila shuruti, kwa sababu kodi hii ndio itatuwezesha kurudisha miundombinu hii. Kwa hiyo hata swala la ulipaji wa kodi, sisi upande wa sekta ya ujenzi tunapendezwa sana kuona Watanzania tunajenga utamaduni wa kulipa kodi bila shuruti. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Umesema hapa swala la barabara za TARURA, TANROADS. Sasa hivi Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na TAMISEMI tunaandaa mkakati wa pamoja wa kudecongest majiji. Na Dar es Salaam ni mji mkubwa wa kibiashara ambao tunautegemea katika mchango wa uchumi wa nchi yetu. Ni mwelekeze Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi kwa kushirikiana na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI maelekezo ambayo nilitoa ya kushirikiana pamoja na kuwa na mpango mkakati wa pamoja wa kupunguza msongamano wa foleni kwenye majiji hapa kwa Dar es Salaam. Wakati tunaendelea na kurudisha mawasiliano ya kukatika madaraja na makarabati hapa na pale kama temporary, ule mkakati wetu wa matengenezo baada ya mvua za El Nino kuisha, na mwelekeza Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi ashirikiane na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI, timu ambayo tumeiunda kwa ajili ya kufanya uchambuzi wa kuwa na mkakati wa pamoja wa TARURA na TANROADS wa kupunguza foleni kwenye majiji kwa hapa Dar es Salaam. Tushirikishe ofisi yako ya mkoa, na kama ulivyosema upande wa wakurugenzi kwenye manispaa na jiji, katibu tawala, TANROADS na TARURA, tuwe na timu moja ndani ya mkoa. Zoezi hili au operation hii ya kurudisha miundombinu kwa muda tuendelee nayo, na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nikushukuru, hata kule Kigamboni mawasiliano yalipokatika nilikuona umekesha pale ukiwa na regional manager kuhakikisha mawasiliano yanarudi. Kwa hiyo kwa upande wa Dar es Salaam tutakachokifanya, timu ya wizara upande wa Wizara ya Ujenzi pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI wataungana na timu yako ili tuangalie mashirikiano haya ambayo tunaendelea nayo ya kurudisha mawasiliano ili wana Dar es Salaam waendelee kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kwa sababu mvua hizi pia zinaharibu flow ya kibiashara. Mvua inaponyesha, mtumishi au mfanyakazi kutoka nyumbani kwenda ofisini, kutoka ofisini kwenda nyumbani, tumia masaa mengi, lakini wakati huo mzunguko wa huduma na usambazaji wa bidhaa, yani kwa maana ya distribution ya goods and services, na yenyewe ina slow down. Kwa timu hiyo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutaileta hapa Dar es Salaam iungane na timu yako tuchambue pamoja baada ya mvua kuisha wakati wa kiangazi, ni barabara zipi kwenye vipaumbele vyetu tuziwekee msisitizo na kuzitengea bajeti ya kutosha ili kuweza kurudisha mawasiliano ya barabara hizi ambazo tunazitegemea pamoja na wana Dar es Salaam katika shughuli zao za uzalishaji mali. Na kama nilivyosema, mkoa wa Dar es Salaam ni jiji ambalo tunaitegemea sana kiuchumi. Kwa hiyo Wizara ya Ujenzi tutaendelea kuipa Dar es Salaam kipaumbele, na kama nilivyosema, tuko hapa siku mbili kwa ajili ya kuzunguka maeneo ambayo yameonyesha changamoto ya mawasiliano ya barabara pamoja na madaraja.